Ya KVDA Silvanus Tubei umefukuliwa. Tubei aliaga mwaka 2012 katika hali tatanishi umefukuliwa ili kwa uchunguzi zaidi uendelee. Tubei alipotea nyumbani mwake na kupatikana amezikwa karibu na nyumbani mwake ama nyumbani kwake mwaka huo wa 2012. Aidha, mpasuaji wa maiti amesema kuwa mwili wake sasa ni mifupa, ila kwenye fuvu kuna dalili za kuvunjwa na kifaa butu.
When we learned that our brother had disappeared, so we converged at the home 5 days later to find out what we saw, and we started search for him. And 3 weeks later, it is the time we learned that she had even invited some secret visitors who were accommodated nearby as secret visitors. And then because the reason why they could not be accepted into the home is because they feared that he did not want those visitors. So they were accommodated elsewhere. So on the day he disappeared, the day is reported to have gone to Kamwosor and was being expected back early in the evening, those visitors were accommodated here from noon of that same day and left on the following morning, Thursday the following morning. So surely, if between Monday and Tuesday, the whole of Monday and Tuesday or Tuesday, they could not come to the home because this man was around, why bring them at noon on Wednesday?
Tulistukia tu kitu 2012 26 tukaambiwa amepotea. Sasa kuanzia siku hiyo mpaka leo tumeona tumepata hapo kwa siku ya leo. Kitu ningesema tu kwa serikali, tunataka serikali ichukue mkondo wao fully, wasichukue tena 12 years vile tulitafuta 12 years. I was one of them mwenye tulitafuta sana for those whole years tulikuwa natafuta, ndio hata saa hii watu hata machozi naweza toka kwangu sababu ya yeye. Tulipata challenges mingi sana mpaka sasa tuli keep up sauri hatukuwa na namna. Mungu peke yake amefanya kazi yake hapo.
We have done the exhumation, and we found some bones believed to be human, or rather some remains of a person. And now we are going for the process to take those remains and go and do further investigation. And we shall give out the outcome as soon as the process is done.
Naam, tunatumai familia hiyo itaweza kupata majibu wanayoyatafuta. Kwa sasa.